Mtoto mmoja anayefahamika kwa majina ya Simon Selemani anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 11 mpaka 13, mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Lingudo, amefariki dunia baada ya kugongwa na gari katika kata ya Lulembela, barabara ya Ushirombo, wilayani Geita. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Ali Kitumbu ametolea ufafanuzi juu ya gari lenye namba T 152 DMB aina ya Toyota Wishes iliyokuwa ikiendeshwa na Hamis Daniel umri miaka 33, mwalimu na mkazi wa kijiji cha Lulembela, alimgonga mwendesha baiskeli na kumsababishia majeraha sehemu za mwili, hali iliyopelekea kufariki dunia. Kitumbu amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa gari, huku akisema mara baada ya kijana huyo kugongwa alikimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu, lakini kwa bahati mbaya alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu.
Ni ajali ya gari kumgonga mpanda baiskeli na kusababisha kifo. Tukio hili limetokea tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 majira ya saa 4 asubuhi huko katika kijiji cha Nyikonga, kata ya Lulembela, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Mbogwe katika mkoa wa Geita, barabara ya Ushirombo kwenda Katoro. Gari lenye namba za usajili T 152 DMB aina ya Toyota Wish ikiendeshwa na mtu aitwaye Kasim Zanieli, huyu ana miaka 33, ni Msambaa, kazi yake ni mwalimu na ni mkazi wa kijiji cha Nyalulembela. Ilimgonga mwendesha baiskeli anayefahamika kwa jina la Simon Seleman, huyu ni Msukuma, umri wake ni kati ya miaka 11 mpaka 13, lakini pia ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Lugundo, na kusababishia majeraha kichwani na miguuni. Na baada ya ajali, majeruhi alikimbizwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu, lakini kwa bahati mbaya alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu. Dereva wa gari hilo amekamatwa na tunaendelea na mahojiano, na pale ambapo polisi tutakamilika, naye pia atafikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria.